Holy and pleasing requires separation from sin and alignment with God's purposes.
Takatifu na ya kumpendeza inahitajika kuepukana na dhambi na kusimama sawa na mipango ya Mungu.
Can your eyes turn from images that fuel lust and covetousness?
Je, macho yako inaweza kageukia mambo inayokuvutia katika tamaa?
Can your ears filter every conversation and media?
Je, masikio yako inaweza kapukana na mazungumzo mabaya?
Can your tongue replace grumbling and with gratitude?
Je, kinywa chako kinaweza ikatoka katika kulalamika na ukaweza kuwa na shukurani?
Can your feet flee places that entice sin, run toward opportunities for righteousness?
Je, miguu yako inaweza kaepukana na uikimbie na ukakimbilie mahali pazuri?
Can your mind renew thought patterns by scripture, dismantling world molds?
Je, mawazo yako inaweza katengezwa na uzuri na kutafakari maandiko ili kuepukana na uovu?
Holy and pleasing to God.
Takatifu na ya kupendeza kwa Bwana.